Maafisa wa kazi.
Mm.
Hawa watu wote wapo kuhakikisha utaratibu unafuatwa kwa maana ya kupatiwa mkataba.
Okay.
Okay.
Ninapata wasiwasi mmoja kwamba leo pengine mimi na mwajiri wangu kumekuwa kuna tofauti na nasema nikachukue sheria.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna kauli inasema don't overshadow the master.
Yeah.
Umewahi kuisikia wakili?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umewahi kuisikia eh?
Yes.
Nitamuovershadow master kwa kwenda ku fight naye mahakamani?
Ku
Ninawezaje kwanza kama nimeshindwa kulipwa 500,000 tu alafu yeye ana watu 50 anaowalipa milioni milioni.
mshahara. Ehe. Yeye milioni. Sasa
Wewe sheria hapo inaenda kukuweka upande gani sasa na itakusaidia vipi?
Kama ni haki yako ni haki yako. Mshahara wako uwe mdogo, mshahara wako uwe mkubwa, mwajiri awe na watu wengi wa kuwalipa. Kama ni haki yako ni haki yako.
Mm-hmm.
Na ndio maana okay, mara nyingi ambapo labda tunakuwa tunasahau, kabla labda ya kuenda mahakamani, unakaa na mwajiri wako mnazungumza
Mm.
okay.
kwamba kuna hichi hakifanyiki, hichi hakifanyiki, basi kifanyike. Unaweza hata ukashirikisha kama hivi vyama vya wafanyakazi, si ndio?
Mm.
Inapobidi unaweza ukashirikisha mawakili ama maafisa kazi.
Okay.
Inapokuwa sasa inakuwa inashindikana, then hapo mnaweza ukaenda mahakamani. Hasa kwa nini nimesema kuwashirikisha hawa watu vyama vya wafanyakazi na kila kitu?
Mm.
Ni kawaida nature yetu sisi binadamu, mtu utakapopelekwa mahakamani hali ya uhasama kidogo inaanza, na view ya mwajiri itakuwa kwamba huyu mwajiriwa wangu kwa nini amenipeleka mahakamani?
Mm.
Sasa ili kazi ziweze kufanyika vizuri, ile harmony inatakiwa iwepo.
Mm.
Kwa hiyo tunatafuta zile njia mbadala kwanza kukaa na huyu mtu ili tuweze kuwekana sawa.
Mm. Mm.
Lakini sasa inapokuwa inashindikana, basi inabidi tuende kwenye hatua ya mwisho kwa maana ya mahakama.
Mm.
Lakini wakati yote hayo tunayafanya, tusisahau ile limitation, time limitation.
Mm. Mm.
Okay.
Kama ambavyo nimesema, ukiwa una changamoto yoyote ya kiajira apart from ile ya kufukuzwa kazini, una siku 60.
Mm. Okay.
Kwa mfano kama huu ni mwezi wa 5 tumeanza,
Mm.
Mm.
haujalipwa mshahara wa mwezi wa 4, una siku 60 za kwenda mahakamani.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukasema ukautumia huu mwezi wa 5 kufanya hayo yote, njia mbadala, kuwasiliana na mwajiri, kumwelekeza au kumwelezea kwamba mshahara wako unaohitaji ni haki yako
Okay.
Mm.
Yeah.
kabla ya hizi siku 60. Kama atakuwa hafuati, then utaenda mahakamani.
Okay.
Sawa. Hapo awali ulielezea kuna watu hawakulipwa mishahara ya miaka 20.
Eh.
Mm.
Ninasikitika sana, hata sasa hivi akiamua kuingia mahakamani atafanikiwa kupata mishahara ya miezi miwili ambayo ni siku
Mm.
Oh.
60. Kwa
I
Eh?
hiyo amepoteza haki yake ya miaka 20.
see.
Anafanikiwa kupata miezi miwili,
Miwili.
Yes, ambayo iko ndani ya muda.
hiyo mingine ihesabiki.
I see.
Haihesabiki kwa sababu tuna kikomo.
Ah, tusikitike.
Tusikitike kwanza.
Lakini sambamba na hilo wakili, kuna hii ambayo imekuwa labda ni changamoto sana wakati ambapo tunafika mahakamani sasa, mwajiri na mwajiliwa, wakati ambapo kuna kiasi cha pesa kinahitajika, na tunavyojua kwamba sheria ni gharama kidogo. Kwa hiyo kwa mwanasheria kukava kesi yangu mimi ili kupata haki, hakuna gharama zozote ambazo mimi kama mwajiriwa ninaweza kuzitumia ama kuna favor kidogo kwa kuwa ni mwajiriwa anahitaji kupata haki yake, ama hilo limekaaje kwa upande wa sheria?
Sawa. Sheria zetu kwa uzuri sana imeliona hilo na imejaribu kumitigate au kupunguza.
Okay.
Mm.
Yeah.
Moja, sheria mahakama zetu za kazi hautaki kulipia gharama yoyote.
Yeah.
Mm.
Oh.
Tofauti na mahakama nyingine, unapoenda kufile document unatakiwa ulipe.
Mm.
Okay.
Unapofungua shauri unatakiwa ulipe gharama za filing fee.
Mm.
Lakini kwenye mashauri yote ya ajira hakuna gharama yoyote.
Okay.
Hiyo inaanza moja. Lakini vile vile nilielezea kwamba kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kuna ndo tume inayohusika na kusikiliza mashauri ya ajira. Hii tume iko flexible sana.
Okay.
Kwa mfano kwenye hatua yake ya kwanza tunaita mediation au usuluhishi.
Yeah.
Hii hatua mfanyakazi hauhitaji mwakilishi yoyote.
Okay.
Okay.
So long as uko wewe na mwajiri na msuluhishi ambaye ni mwajiriwa wa tume, mwajiriwa wa tume kwa maana ya mediator atawaongoza vizuri sana kupambania ili pande zote mpate haki sawa.
Hmm. Okay.
Umeona? Sasa tunapoenda kuna hizo hatua za pili za arbitration, yes, gharama inaweza ikawepo kidogo, sababu sasa ni technicality za kimahakama, utahitaji mwakilishi, hiyo ni jambo jingine. Lakini at least kwenye hizi hatua za kwanza hauna gharama.
Yeah.
Kufungua kesi hauna gharama.
Okay. Hmm.